Shida Kerenda ni kwamba tusiangalie tu siku ya harusi. Huyu mwanaume na huyu mwanamke, most likely highest percent ni kwamba hata wao wenyewe hawajuani vizuri. Ndipo inapoanza shida kwamba sherehe inapoanza, celebration inapoanza kabla ya relationship. Na bila relationship hiyo kuwa na commitment, umeanzisha sherehe. Kwa hiyo ile sherehe itafunika vyote hivi and it's short lived. Haiwezi kudumu muda mrefu.
Ndio kufika honeymoon kila mtu.
When you run to the celebration, marital celebration, unanielewa?
Yeah. Mm.
Marital celebration on bed, unakimbilia hiyo kwa sababu unataka hiyo, you are being enticed or unasukumwa sana na tamaa zako za mwili, kwa sababu tamaa za mwili zinakutawala.
Mm. Mm.
Usidhani kwamba ukipata sherehe ya bedroom hiyo ndio itaweza kutunza ndoa. Never. Kwa sababu hiyo katika ndoa, yes, ni muhimu, lakini haiwezi kufunika madhaifu ya tabia zako kama haziendani. Itakwisha tu. Ukivurugwa na tabia ya mtu, hata ile mood ya hiyo sherehe itakuwa hakuna na vyote vitaporomoka. Ni nyumba iliyojengwa kwenye mchanga.
Manake ilikuwa ni just for few time.
Yes, just for a moment. Just for you, kama inasema onja msisimko, sio kuna tangazo zamani wakati ukiwa unafanya kazi kule.
Yeah. Yeah, nilikuwa nataka.
Sema onja msisimko, unajua?
Yeah.
Interesting.
Haki ya Mungu. Sasa ndo maana tunasema pamekuwepo na stori nyingi. Harusi leo, baada ya wiki moja watu wanagawana zawadi.